Akizungumza mara baada ya wanasheria wa vyuo hivyo kuhakiki makubaliano hayo na kutiliana saini, Makamu Mkuu wa Chuo cha Taifa cha Utalii Zanzibar SUZA Profesa Mohamed Makame Haji amesema kuwa katika makubaliano hayo pande zote mbili za vyuo hivyo vitashirikiana katika kutoa taaluma zitakazojikita kuimarisha uchumi, utafiti pamoja na utamaduni wa taifa na kuleta faida kwa kuandaa watoa huduma walio bora.
Hamu sana ya kuja kupata kuona wao wenyewe na kujifunza mengi ambayo tunayafanya. Hivyo tuna rasilimali kubwa sana. Mbali ya rasilimali za hayo, tunafanya pia tafiti mbalimbali. Nimefurahi kusikia hapa naibu makamu mkuu wa chuo anasimamia pia maeneo ya utafiti na ushauri, kuishauri serikali katika maeneo yaliyo bora kabisa ya kuimarisha sekta hii ya utalii ambayo inaingiza mambo mbalimbali yakiwemo utalii na ukarimu, ili tuweze kuitumia kwa misingi ambayo itaimarisha taifa letu kiuchumi na kiutamaduni. Hilo ni jukumu jingine kwa upande wetu. Nimefurahi sana asubuhi tulipokuwa tunasalimiana ofisini kwako, miongoni mwa maeneo ambayo chuo hiki inaifanyia kazi ni kutoa mafunzo ya usimamizi wa matukio, events management, ambayo kwa kweli nimeona swala hili ni swala la muhimu sana na litatunufaisha sote, kwa sababu kufungua milango hii.
Matukio, events
Aidha, kwa upande wake mkuu wa Chuo cha Taifa cha Utalii Tanzania Bara Dr. Florian Mtey amesema viongozi wakuu wawili Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi wameonyesha utayari wa kuzinua sekta za utalii hapa nchini kwa kufungua milango ikiwemo kutangaza uchumi wa bluu. Hivyo wakuu wa vyuo hivyo viwili wameona ni vyema vyuo hivyo vikashirikiana katika masuala ya kitaaluma ili kuunga mkono jitihada za viongozi hao na kutoa wanataaluma watakaokidhi vigezo vya kimataifa.
Lakini kama juhudi zinafanywa na waheshimiwa hawa marais wetu, alafu sisi kama wazalisha watoa huduma hatujawaandaa ipasavyo, maana yake wanapokuja wanapopata huduma zilizo ambazo sio nzuri, pamoja na kwamba tuna vituo vizuri, lakini wanapopata huduma ambazo sio nzuri, maana yake tusitarajie watarudi nchini kwetu. Ndio maana sisi tumekutana, tumejipanga ipasavyo kama vyuo, chuo cha NCT na chuo cha Zanzibar SUZA, kuhakikisha kwamba tunafanya kila linalowezekana kuhakikisha tunazalisha watoa huduma walio bora na ambao watahudumia wageni wetu popote pale watakapokuwa kwa kuwapa huduma zinazostahili.
Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.